Polisi katika kaunti ya Baringo walimkamata Lonyangapat Amerinyang' Kapedo Akoret anayedaiwa kuongoza msururu wa visa vya wizi wa mifugo katika eneo la kaskazini ya bonde la Ufa.
Mshukiwa huyo amekuwa akisakwa na maafisa wa polisi kwa miaka 4 iliyopita.
Kamanda wa polisi wa Baringo Julius Kiragu alisifia kukamatwa kwa Lonyangapat kama hatua kubwa katika juhudi za kudhibiti ukosefu wa usalama eneo hilo.
Kukamatwa kwa mshukiwa huyo kunafikisha idadi ya majambazi watatu ambao wamekamatwa katika kaunti ya Baringo.
Hadi kufikia sasa bunduki tatu zimepatikana.
Kamishna wa kaunti ya Baringo Stephen Kuto ametoa wito kwa umma kuendelea kushirikiana na polisi katika vita dhidi ya wizi wa mifugo.
Hii wizi ambayo imekuwa ikifanyika across North Rift, the major ones, that is Samburu, upande wa Malaso, upande wa Kapedo, upande wa Samburu kule Turkana, na hata upande wa inaitwa ni Elgeyo Marakwet pande ile ng'ambo. Kwa hivyo ni kiongozi katika ile kundi upande wa anatoka Sirare haswa. Whatever we have achieved so far ni through members of the public, na tunahimiza kwamba together tutaweza kumaliza hiyo uhalifu, watusaidie na information ili tuweze kushika ni wachache, tunaamini ni wachache. Uwizi huko hauko huko katika wezi wako amongst jamii, na jamii ndio itaweza kutusaidia tuweze kumaliza hawa vijana. Ni wachache, sio wengi katika jamii yetu, ili tuweze kuishi na amani.
Unajua, mmoja wao akishikwa, vijana wengine pia wanaanza kuwa na mipango ya kuweza kuanza revenge attacks na mambo kama hiyo. Tunawaonya kwamba wasijaribu hiyo, kwa sababu serikali iko macho na tutaendelea kukabiliana nao.